Kule Nigeria mambo ni magumu sana, mambo ni magumu sana hasa kwa Naira Marley. Naira Marley, unajua mpaka sasa hivi haijulikani alipo. Unajua kwa sababu wananchi wenye hasira kali wanaweza wakamaliza kule Nigeria. Sasa kuna hii story mpya nimeipata bana, nasikia Naira ngoma zake. Kwanza mara ya kwanza nilikuwa nakwambia hapa hapa kwamba ngoma zake hazichezwi Nigeria. Na hazichezwi kwa sababu watu wengi wanaamini huyu mshikaji ndo amesababisha mwamba kufariki dunia. Sasa kuna hii hapa tweet ya mshikaji anaitwa Ehizojie, anaitwa Dada Boy Ehiz kule Twitter. Yeye ameandika hivi: MTV Base dropped everything Marlian. Kudos to them. Yani MTV Base wameacha kila kitu cha Marlian. Marlian unajua ni record label ya Naira Marley. Kwa hiyo wote ambao wapo kwenye ile record label kazi zao hazichezwi MTV Base. Na huyu alivyoandika kudos to them. Kudos ni respect. So respect to them. Heshima kwao. Wameacha kila kitu cha Marlian. Heshima kwao kwa sababu hivyo ndo namna ya kwenda pamoja na jamii. Kwamba hatuungi mkono kile kilichotokea kwa Mohbad. Tunataka haki kwa Mohbad. Kwa hivyo walivyofanya hivyo inatafsiriwa kwamba wanaunga mkono. Lakini pia kuna huyu alireply hii tweet ya huyu mshikaji ya hii ya Dada Boy Ehiz. Sasa sijui huyu Dada Boy ni mwanamke au mwanaume. Alafu kuna huyu anaitwa Kemi Smalls, yeye huyu ni dada. Yeye amekuja kureply kwamba Cool FM tu. Cool FM ni radio kubwa sana kwa Nigeria pale. Na wao wameacha kabisa kucheza kazi za Naira Marley pamoja na watu wa kwenye lebo yake. Hii ni mbaya sana, trust me. Wakati uko huku unasema napitia situation ngumu, hebu muwaze mtu kama Naira Marley. Nchi nzima ina yani karibia nchi nzima, nisiseme nchi nzima. Karibia nchi nzima inaamini yeye ndo amefanya mpaka huyu nani Mohbad kupoteza maisha. Kwa hivyo kila mtu ana hasira naye. Kwa sababu kama ni kweli amefanya hivi, everybody ana hasira naye kwa sababu hamna mtu ana deserve kufanyiwa hicho kitu na hamna mtu anaruhusiwa kumuua mtu mwingine. So Naira Marley ni kama anapitia wakati mgumu sana sasa hivi, na niseme atachukua muda sana kurudi kwenye hali yake ya kawaida, au pengine haitakuwa kawaida kwa sababu anachokipitia sasa hivi au kinachoendelea sasa hivi Nigeria hakimruhusu kabisa kuwa na maisha ya kawaida kama mimi na wewe tunavyosikilizana hapa. Sio. Kwa hiyo ni ngumu sana, pengine wakati unawaza kwamba unapitia magumu, muwaze na Naira Marley. Hata kama amesingiziwa, ni muda gani atatumia kulisafisha jina lake kurudi kama ilivyokuwa mwanzo? Sio rahisi at all. Yani ameiua kabisa career yake ya muziki. Kabisa, yani career yake ya muziki. Kwa sababu wewe msanii anategemea blogs, anategemea hizo vyombo vya habari, sijui TV, radio, magazeti, kuandika vitu vyake, kupost vitu vyake. Sasa imagine hawa watu wana drop kazi zako, hawachezi tena. How can you survive with your career? It's not easy. Yani tunaongea tu kama kawaida, lakini sio kawaida. This man atapitia depression ya ajabu. Wewe nchi nzima iwe watu karibia nchi nzima wanakuangalia wewe kama muuaji. Bro, na hapo hayuko huru. Yani akionekana sehemu kitamkuta kitu kibaya. Yani sijui yuko wapi na ndio maana hajulikani alipo. Lakini anachokipitia, I can feel his pain. Yani anachokipitia ni mara 100 ya kile ambacho kilitokea. So we don't know. We don't know yet kama ni yeye amefanya au si yeye, lakini trust me, adhabu anayoipitia sasa hivi ni kubwa kuliko ninavyoongea sasa hivi. All in all, sisi wote ni binadamu. We can't judge. Tuombeane. Ukijiona wewe uko sawa sana, muombe mwenzako na yeye awe mkamilifu kama wewe. Siwezi kusema mengi, lakini tuombeane heri. Haya mambo yote hayatakiwi kuwepo. Kwa hivyo be kind to each other. Be kind.